Tuangazie taarifa hii ambapo katika kipindi kikubwa cha ardhi kaunti ya Murang'a kinachomilikiwa na kampuni ya kimataifa ya Kakuzi, zaidi ya watu 300 wanaoshukiwa kuwa walaghai wa ardhi wamevamia shamba la zaidi ya ekari 22 na kuanzisha kambi zaidi ndani licha ya mahakama kuamuru waondoke. Shughuli za wavamizi hao zimesababisha uharibifu wa mazingira katika zaidi ya hektea 200 na hata kuisababishia Kakuzi hasara inayokisiwa kufikia shilingi milioni 100. Mwandishi wa NTV Victor Ngaruiya anatupakulia undani wa kisa hiki na uhusiano unaodaiwa kati ya walaghai hao na kampuni moja nchini New Zealand. Ni taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari Ngina Kirori.
As close as possible to that.
Geoffrey siyo jina lake halisi. Alipokuwa katika pilka pilka zake za kuanza shughuli za siku kazini Kakuzi mnamo Julai 16, hakudhani kuwa angevamiwa na genge la wanaume waliokuwa wamejihami na silaha katika shamba hilo la Kakuzi lililoko kando ya barabara kuu ya Nyeri Nairobi katika kaunti ya Murang'a. Kisa hiki cha mashambulizi haya kinarejelea cha Mei mwaka wa 2025 wakati kipande hiki cha ardhi kilivyo kijani kiligeuka kuwa kiini cha mzozo kati ya Kakuzi na kundi la wanaume waliojipenyeza kwenye ekari 22 za ardhi. Siku hiyo Geoffrey aliagizwa kuongoza maafisa kutoka idara ya ardhi kaunti ya Murang'a hadi kwenye kipande hicho cha ardhi. Walipowasili walipokewa na ukatili kutoka kwa kundi hilo la walaghai.
So one of the ringleaders was actually standing next to me, yeah, on this side. So he said, "Can you leave?" Before I could even leave, he punched me here. And of course, he had a long stick, which looked like a club, that tracked me here. So I had to run for my dear life.
Mtu mwingine katika timu hiyo anasema kuwa hii haikuwa mara ya kwanza kundi hilo kuzuru eneo hilo.
So this was the second time they were now coming, and they were now ready to invade that piece of land.
People who are armed with crude weapons should not be allowed to roam freely on anybody's property.
Katika kufuatilia kiini cha kisa hiki, kuna maswali ibuka kuhusu historia ya mizozo ya ardhi kati ya Kakuzi na jamii za wenyeji. Mkurugenzi mkuu anatueleza iwapo mzozo huo unaweza kuwa chanzo cha hali ilivyo sasa.
This isn't a local community issue. These are people from far afield who've got economic resources. There's 8 lorries a day coming, loading up with forestry products, loading up with stone and taking them out off the property.
Ili kupata picha kamili, tunazuru eneo hilo. Hata hivyo, mara tu tulipowasili, tishio kwa usalama wetu likabainika wazi. Kufuatia changamoto hiyo, tunaamua kutumia kamera ya angani, ukipenda drone, ili kuchunguza yanayoendelea. Hapa ndipo tulipoweza kufika kadri ya uwezo wetu karibu na eneo la Kitwamba ambapo nyuma yake kuna sauti za mashine za kukatia miti. Hali tuliyothibitisha kupitia video ya kamera ya jicho la ndege.
There is a public road that crosses that portion of land, and that is B67. That road is from Ndula all the way to the tarmac that leads to Idanga. And that is the public road that the individuals used and are using to date to access that area.
Kutoka angani tunawahesabu wanaume na wanawake kadhaa, lakini dalili kuu ya kiwango cha operesheni ni pikipiki zenye magogo zikiendeshwa kwa kasi. Uchunguzi wa karibu unaonyesha shughuli zingine zikijumuisha uchimbaji mawe na uchomaji makaa.
So for the last 20 years, we've been embarking on a project of biodiversity and enhancing the ecosystem in that area. It's been destroyed now in 2 months. 200 hectares of commercial forestry, bush has been burnt, quarries have been put in place, and all of this with the existence of court orders prohibiting it from happening.
Tunashuhudia pia malori na nyumba zilizojengwa eneo hilo. Lakini hawa ni kina nani? Na nani aliwatuma? Tulifuatilia na kuweza kupata mawasiliano na mmoja wao kwa jina Stanley Livondo ili kupata kauli yao.
Vile sisi tunajua hiyo shamba sio ya Kakuzi. Juu sisi tumezaliwa huko na unaona shamba zao zote wamefence na tuko na history ya hiyo shamba. Yes, na juu walipeleka mambo kotini, tuta explain kwa koti.
Oh, so nyinyi ndio we ndio unasimamia watu wenye wako huko sasa nini?
Hapana, hapana, hapana. Hata mimi ni kuitwa, nimeitwa hapo
O, mumeitwa na nani?
kama mwenye kijiji, kama wenye kijiji, kama hao.
Okay.
Sasa unajua ni mavijana wanajaribu kujitafutia tu, unaona vile hasa hakuna so hakuna ati mtu ameongoza ama nini, hakuna kitu kama hiyo.
Ehe. Ehe.
Wanakanusha madai ya kuhusishwa na serikali, lakini hawakueleza kuhusu wanakopeleka bidhaa wanazokusanya. Kupitia video ya angani tunaweza kupata taswira kamili. Mizigo inasafirishwa kwa kutumia gari lenye nambari ya usajili KBP 472B. Uchunguzi kupitia jukwaa la ujasusi huru unaonyesha gari hilo lina jina la kampuni ya Moria Company Limited. Uchunguzi zaidi unaashiria huenda ni Moria Company Limited ya New Zealand inayofanya utengenezaji wa vyuma. Ingawa huenda ikaonekana tofauti, uchunguzi unaonyesha mmoja wa bidhaa za utengenezaji chuma ambayo ni makaa tuliyoshuhudia ikisafirishwa kutoka shamba hilo. Tulipoitafuta kampuni hii ya Moria kupata kauli yao, haikujibu hadi kufikia wakati tuliandaa na kukupakulia taarifa hii.
They are totally about 300. So our common knowledge tells us that those people cannot be there without maybe somebody having sent them there. And because we are not handling matters of land, that is a civil matter. That's why we'll wait for the final directive from IG.
Tulitafuta pia mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA, kaunti ya Murang'a, kwa sababu leseni za uchimbaji mawe ziko chini ya mamlaka yao. Walisita kuzungumza kwenye kamera, ila walisema wanaamini shughuli za kundi hilo ni kinyume cha sheria na hazina leseni.
Na asante.